Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kabisa ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Tunashukuru Mungu amekulinda pia amekulinda usiku kucha, amekusaidia kumekucha, na zaidi ya yote kumepambazuka. Asante na karibu ndani ya kipindi kizuri kabisa, kipindi Kisima cha Matumaini. Tunaamini katika safari za usiku, licha kuwa changamoto zinaweza kuwa zimekupata usiku kucha, lakini kila linapochomoza jua baraka zinakuwa zinatuandama na kutufuata. Mungu akulinda, akutunze. Mathew Ndeva ndilo jina langu na nashukuru sana ukiwa ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tunashukuru Mungu, tumetamba mitandao yote ya kijamii, Facebook page Radio Fortune Africa, tuko live mbashara. Tunashukuru Mungu, tuko TikTok, tuko pale X. Zaidi ya yote pia unapoenda pale katika YouTube yetu, like, follow, subscribe, inakuwa jambo la kupendeza. Pia share na pia Mungu atakutenda mema kabisa. Zaidi ya yote pia enda Google, pale Google kuna app kadhaa, tumia mojawapo, zina link, ingia nazo ndani ya Radio Fortune Africa, ama tumia link ambayo tunaituma kila wakati katika posta zetu, na Mungu atakubariki sana. Una upenyezo wa kutosha kufika ndani mwa redio yetu, na tunashukuru kwa wale ambao wanatufuatilia na siku zote wanakuwa wasikilizaji wa redio hii. Bwana wabariki sana, watende mema na wainue zaidi. Pia tunashukuru kwa wale ambao wanatuma mchango wao, wanasimama na kituo hiki kwa maombi, na zaidi ya yote pia wanatuma mchango ama sadaka kusimama na kituo hiki, maana unapotuona tu hewani hivi ni gharama, na tunashukuru kwa wale ambao wanashiriki baraka hizo. Mungu awalinde, watunze kabisa, maana pia tunatamani kuvuka na kufika FM, kuwafikia mamilioni ya watu, na Mungu anapopanua wigo letu kuwafikia wengi, tunashukuru sana, maana tuna maono na tuna ndoto na tunakushirikisha katika baraka hizo. Simama na kituo hiki na Baba atakubarikisha, na usichoke, itakuwa ni neema tele unaposimama nasi. 45 61 46 8 ndio till namba yetu, 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Unaweza tumia mitandao yote inayotuma fedha na utakapotuma zitafika kwetu kwa baraka tele. Barikiwa popote ulipo, tunapoenda kulipokea neno la matumaini asubuhi njema kabisa. Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Zaburi ya 34 mstari ule wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana humponya nayo yote. Naamini katika hali yako ya kila siku kuna changamoto ambazo unazipitia siku zote. Changamoto hizi ndizo bayana ya mateso yanayekufuata siku zote. Unaanzisha kazi, biashara inaanguka, unaanzisha biashara inawaka moto, inachomeka, vitu vinaisha, unaanza siku ya zero, unabaki mtu asiye na lolote, hali inakuwa nzito kwako, inakuwa ngumu, umeanzisha kujenga, fedha zimeisha, hata unashindwa utafanyaje, nyumba imesimamia mahali ulikoiwacha, umeweka mifugo wako, umefuga kiwango cha kuwa una mifugo wengi, magonjwa yanakuja yanapiga mifugo yako, inaaga, inaondoka, unabaki mikono mitupu. Ulikuwa mtu ambao ulikuwa na kazi, kazi ikapotea, sasa uko tu huna lolote. Ni bayana ya mateso yanayokutafuta siku zote, lakini Bwana humponya mwenye haki na mateso yote yajapo. Unaona, anasema katika neno lake ya kwamba watakuja kwa lango moja, naye Bwana atawasambaratisha kwa milango saba, wataondoka au utabaki huru, mtu aliyebarikiwa na kuinuliwa. Ndio nasema hivi asubuhi njema kupitia neno lake Jehova ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Na ninasema hivi, pokea neema ya uponyaji, maana pengine katika familia yako magonjwa yanakuandama ni kila wakati, unalala hospitalini, kesho mtoto, kesho mmeo, hali si nzuri kila wakati, magonjwa hubadilishana katika familia yako, imekuwa ni vigumu, hata unajiuliza nini kinachoinuka. Mikosi imekuja mingi na laana zote, tunasema katika jina la Yesu, Bwana akusaidie katika kutua mateso yale na kukuponya katika hali nzito unayoipitia. Tunasema hivi, katika safari ya mateso yako yote, katika safari ya dhiki zako zote, mwalike Bwana akusaidie kupigana na wewe, kukupigania katika safari. Vita vinapoinuka, hata kama wanachimba mashimo, Bwana akusaidie kuchomoka na kutoka katika mashimo hayo na kuendelea na safari. Ndio tukasema walinisukuma sana nianguke, lakini Bwana aliniponya, Bwana alinisaidia, Bwana alinitetea. Nasema hivi, Bwana akusaidie katika safari zako zote za kila siku. Bwana akupe uwezo na nguvu za kupigana na kushinda. Vuka mito ambayo imejaa maji, vuka enda ng'ambo ya pili. Pokea baraka, pokea ajira yako, pokea kuinuliwa. Kusiwe na jambo lolote litakalo kulemea katika safari. Nasema siku hii nzuri ya ushuhuda, Bwana akufanyie chombo chenye sifa.
Popote utakapotembea, barikiwa, rejesha baraka zako katika neema. Bwana akupe kibali na neema ya ajabu katika siku zako zote. Mateso haya yatakapokuja, Bwana yakomeshe hayo mateso katika jina la Yesu. Magonjwa yanayoinuka, tunasema kupitia kwa neno lake Jehova, magonjwa yale yakome kwa jina la Yesu. Upokee uwezo na nguvu za kusonga mbele. Bwana ibariki jamii na watoto wako. Bwana abariki biashara uliyoanzisha tena upya baada ya biashara ya kwanza kupotea. Bwana akupe kibali, ajira uliyoipokea Bwana ilinde, akupe neema na kibali katika ajira hiyo. Bwana akufanyie chombo cha sifa. Ninakutangazia popote ulipo, umeinuliwa, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe. Asante kwa neno lake Bwana. Tusema na neno litadumu milele siku zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako lijapo kwetu linakuja na makusudi. Tumelipokea neno. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote. Uponyaji u mikononi mwako, nguvu zako zinatosha, uwezo wako unatutawala siku zote. Namwombea mtumishi wako, msikilizaji wangu na mtazamaji popote alipo. E Baba Mungu, mfanyie chombo cha sifa na utukufu siku zote, umkinge na mabaya, umsaidie katika vita. Kila teso na mateso atakayokuja Bwana uyazime, umsaidie aendako mbele, afanikiwe na ainuliwe kabisa. Juma hili apokee baraka zako. Asante Bwana, anapokutolea ushuhuda jinsi umemtetea na kumhifadhi, nami ni tayari kusema Bwana, linda utumishi wako na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde sana popote ulipo, akutunze na akutende mema, na wewe Mungu akupe kibali, akufungue macho yako ya kiroho uone mambo makubwa, akufanikishe lolote utendalo libarikiwe, na mkazi ya mikono yako ikainuliwa. Asante. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Msichoke kusimama kituo hiki, na Mungu Baba atawabariki sana. Asante kwa wote ambao wanasimama nasi. Yehova Bwana watende mema. Mbarikiwe kabisa, mwinuliwe na Mungu awatende mema, na muwe na siku ya baraka mnapomtolea Bwana ushuhuda kwa wema wake na kwa fadhili zake. Asante na kwa heri.